Hatujaingia katika ukumbi wa Bomas, bado tuangazie taarifa ambazo zinahusiana na utata kuhusu matokeo ya kura, ambapo tume ya kutetea haki za binadamu nchini, mtazamaji, pia imetangaza wasiwasi wake kuhusiana na yale matokeo ambayo yametolewa kufikia sasa, ambapo mkurugenzi wa tume hiyo George Kegoro anasema kwamba matokeo hayo hawezi kuthibitishwa na kusema kuthibitishwa kwake kunaweza tu kutokea baada ya kutumika kwa fomu 34A na 34B jinsi inavyohitajika kisheria. Walikuwa wakizungumza kwenye kikao na wanahabari asubuhi ya leo.
The law also requires that the IEBC shall publish Form 34As on its online portal. However, since it started announcing results yesterday, the IEBC has not made available, as required by law, any copies of Form 34As on its public portal. It is not only untransparent, it also means the results the IEBC has announced are not based on any verifiable information. This has further affected the transparency of these elections.